Na Haba, taifa linazungumza.
Wakimbizi kutoka nchi jirani na Tanzania, wakiwemo wale wa kutoka Kongo DRC, Rwanda na Burundi, wamekuwa wakikimbilia nchini Tanzania kutafuta hifadhi pindi kunapotokea hatari ya kiusalama katika nchi zao. Pamoja na kuwepo kwa changamoto kadhaa za wakimbizi hasa maeneo mpakani zinazoelezwa kusababisha mahusiano hasi na wenyeji wao, zipo faida ambazo wenyeji wanaeleza kunufaika nazo hata baada ya wakimbizi kurudi mwakwao. Godriva Dawson ni mkazi wa Ngara mkoani Kagera.
Ulitusaidia kupata kituo cha afya na kuongezeka mashule na barabara pia, na maji tunayapata bila usumbufu wowote ule. Kituo cha afya kilikuja kwa ajili ya wakimbizi walivyorudishwa kwao, na sisi kikatuhudumia kama Watanzania.
Naitwa Bahati Darlington. Hizi walipokuwa bado hawajaingia, tulikuwa hatuna kituo cha afya, lakini kwa sasa hivi baada ya wakimbizi kuondoka, tulibahatika kupata kituo cha afya ambacho ni Lukole. Kuna shule ya msingi ambayo ni Kumnazi ambayo ilianzishwa kipindi hicho hicho wakimbizi walipoingia.
Philbert Kiza ni diwani wa kata ya Kasulu wilayani Ngara mkoani Kagera, kata iliyopokea wakimbizi kwa mara ya kwanza mwishoni mwa mwaka 1993. Pamoja na mengine, anaipa serikali changamoto.
Baada ya kuondoka sasa, tunaweza kusema tena tulibaki na fursa. Kwa mfano, tuachiwe miundombinu ya maji. Kulikuwa na chanzo cha maji ambapo pia waliweka miundombinu ya kwenda makambini, lakini baada ya kuondoka walituachia chanzo hicho, na sasa kinatoa maji kwenye maeneo kwa mfano ya Rukole, Kumnazi, maeneo ya Benako. Kwa ujumla, mi niseme wakati ule wakimbizi wameingia, kama serikali ingekuwa imejipanga vizuri, wakapewa maelekezo mambo ya kufanya, wangetuachia mambo mazuri zaidi kuliko yaliyopo sasa.
Serikali ya Tanzania kupitia kwa waziri wake wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola inaeleza kufanyia kazi changamoto za wakimbizi waliopo nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na wazawa wanaoishi jirani na maeneo ya wakimbizi.
Tunahakikisha kwamba wanakuwepo salama na kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na haya mashirika ya Umoja wa Mataifa. Tumekuwa kama serikali tukisimamia kwa karibu sana kwa kutumia jeshi letu la polisi, uhamiaji na wakimbizi ni jina tu, lakini ule utu wao, wanadamu wao uko pale pale.
Kwa haya na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.